Vigeugeu saizi ndo wamejaa. Kuna watu hata hawako wanajua kwa nini wanaandamana. Walikuwa wanakuja maandamano ndo waonekane eti wao ni viongozi. Halo.
Hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja, hamna haja na magavana, MCA, mnataka zile za rais peke yake.
I didn't even hear him talking.
Lazima, rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
God have mercy upon us.
Mi siwezi kubali mtu ako na 10 years lifespan, mtu ako na 5 years lifespan kunidisaidia maisha yangu. Kesho natoka maandamano because there is a Kenya that I want, a Kenya where education is free, a Kenya where there is medicine in the health sector, a Kenya where the president does not go around dishing out money. My money yenye nalipa nikinunua vitu za VAT kwa supermarket. A Kenya where everyone is responsible. A Kenya where a police does not shoot in front of cameras and go scot free. And tomorrow I will be mobilizing my fellow Gen Z. We need to have a policy reform. Kama kuna askari ameshikwa akishoot mtu mwenye ni innocent, hana weapon, that askari should also be hanged. Chama ni ODM, tunataka Gen Zs pia wa join ODM. Do not fear to be part and parcel of our political party.
Yes, Ketora remains the president of the Youth League. Ketora remains the president. Ketora remains the president of the Youth League. That is the position. That is the position. Ketora remains the president. Now I want to talk about Kenya.
Nyi mkiendelea tu kufuata watu juu mnawaona kwa TV. Halo. Juu mnaona mtu kwa TV mnaanza kusema ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Kitu gani hawa watu wanatupima? Eti ayava aliita nini huyu madamu? Huyu madamu anajifanya amesoma kipara, nywele amenyoa yote. Na ni kigeugeu huyo madamu ameniingia kwa kichwa huyo bwana, ningepata mangumi angepokea mingi sana. Huwezi kuwa unarukaruka hivi kama kuku, uko hapa uko pale, uko hapa Jumaindi iko hapa, uko hapa. Hapana, hapana, Marionyo, wewe Marionyo, katazeni ude mude, mata si Gen Z, huyu ni mama anafaa kuwa anachunga watoto na wamama wenzake. Ai, eti ako hapa ghafla anatuambia vile anapanga mikakati ya kura. 2 months, 4 months, 5 months later ako hiyo upande ingine anatuambia vile oh, sisi hatu respect president sijui nini. Vipindi umeingizwa hizi vipindi, wewe utafanywa mbaya na hawa wanasiasa. Wewe kwanza inakaa wanakunyemelea ama wamesha kula kula wewe. Tunakuona sana Marionyo.
Chama ni ODM, tunataka Gen Zs pia wa join ODM. Do not fear to be part and parcel of our political party.
Yes, Ketora remains the president of the Youth League. Ketora remains the president. Ketora remains the president of the Youth League. That is the position. That is the position. Ketora remains the president. Now I want to talk about Kenya.
Good morning, Friday. So guys, sikia hii. The chairperson, Young Captains, is right. She's trying to lobby the Gen Zs. Anajaribu kulure youth wa join ODM. The only problem is that the wing that she is in, eh? The ODM wing ya Linda Ground, haisikiangi watu. Wameziba masikio, they are not listening to young people, Alionya. So as much as you are trying, I can see it genuinely, you are really trying, Alionya. But how wanaona ni kama mnang'ang'ania cheo. And that is the reason why sijui Ketora, Ketora, Ketora. Alionya, si hata wewe unaona vitu nilikwambia jana mama. Alionya. Wengine no, si unaona tu. Team ni Linda Mwananchi, dada yangu. Huko ndio D iko. The D in ODM it exists in Linda Mwananchi. Hiyo Democrat dem hiyo. It is in Linda Mwananchi. Alionya dada yangu. Si hata wewe unaona. Hizi ni vitu tu unaona na macho. Au uambiwi. Haki ya Mungu. Ai, kweli. Hmm? Hii ndio ile tunasemanga humsiko msala. Hmm? Alionya, you are a very, very brilliant lady for sure. And I foresee you are going to be a great leader. Alionya, even if you decide to be a leader, political leader in 2027, utaenda kufaulu. Team 9 ni Jamu. Please, team ni Jamu. Linda Mwananchi. Na usijaribu kuadapt vitu ati sijui Linda Mwananchi. Usipeleke Linda Mwananchi mbali. Linda Mwananchi tu ni karibu tu. Edwin Sifuna, Babu Owino. Au ndio wanaheshimu young leaders like you. Huku si hata wewe unaona. Si hata wewe unaona mama. Si umeona tu. Si unaona tu venye nilikwambia jana. Alafu Alionya usiweke kwa roho sana. Usiweke kwa roho sana Alionya, usiweke kwa roho sana. Ah. Wakikataa usiongee, wacha usiongee. Usikasirike hivyo.
Ukiwekwa roho sana utakuwa emotional sana, na politics do not like people who are so emotional. It's a bad dirty game. Usiwekwe kwa roho sana, Alionya. Usiwekwe kwa roho sana. But you're going to be great. You are going to be a great leader. You are.
Uhuru akiwa serikalini alijenga barabara 11,000, yani kilomita. Hizo barabara region yetu haikuona chochote. Kwa miaka 3 Rais Ruto, na ni nyinyi mume actually portray today, Rais Ruto amejenga barabara 25,000 kilometers. Mimi kama Alionya, mahali natoka, the interior part of this party, I am part and parcel of the 25,000 kilometers. When these people were in government, we didn't see anything, and in 10 years it was 11,000 kilometers. Na bado utatuambia tuseme one term, bado utatuambia tunataka tusikize Rigathi Gachagua, bado utatuambia
na first class honor degree. There's no way you can come to a national television and start lying. Evidence iko hapa, evidence iko hapa. Roselyn Alionya, as much as you are informed, we are also well informed. Now, even as much as you hate Kikuyus bwana, hamwezi danganya kwa national television hivyo, hata kama unawachukia aje. Wacha tu appreciate zile kazi Kibaki alitufanyia Nyanza na Uhuru. Niko na evidence hapo kwa karatasi. Unasema ati during their time when they were in government, hakuna barabara Kibaki na Uhuru walijenga Nyanza hata kidogo. Haya. During Kibaki's handshake and Baba, that is 2008 to 2013, these are the roads Kibaki built in Luo Nyanza. Niko na evidence kwa karatasi. Haya. During Kibaki's handshake and Raila Amolo Odinga, 2008, 2013, Kibaki initiated and built and commissioned Kendu Bay Homa Bay Road, which costed 3.4 billion. Kendu Bay and Homa Bay, is it not in Nyanza? Homa Bay, kwani Homa Bay iko wapi? Homa Bay iko Nyeri ama iko wapi? Kibaki also built Ndori, Owimbi, Luanda, Kotieno Road. Kibaki also upgraded regional roads, and these are the following roads: Katito Homa Bay Road, Homa Bay Rongo Road, Nyamira Miruka Sondu, Homa Bay Mbita Road. Kibaki also built Rodi Sori Road. Kibaki also initiated and launched the building of Kisumu Airport, which is right now Kisumu International Airport. Roselyn Alionya, be informed. Wenye walikutuma, mwambie sisi pia tuko na evidence kwa karatasi. Haya, Kibaki also built Sondu Miriu Hydroelectric Project. Sijui hiyo iko Migori ama iko Homa Bay. So hata mkidanganya, tukuwe na facts. During Baba's Uhuru's handshake back in 2000 and what? 2018, Uhuru built the following roads: Siaya, Nyadorera, Rwambua Road. Uhuru built Kodiaga, Wagai Road. Uhuru built Nyangweso, Muhanda Road. Uhuru built Ahero Interchange. Ukienda Ahero sahi Kisumu County, hata ndio naenda huko sahi. Uhuru built that Ahero Interchange. Roselyn Alionya, kuwa na facts. Uhuru also built Kisumu Kakamega Road. Ukienda Kakamega, vile hiyo barabara iko smooth hivyo, hiyo ni kazi ya Uhuru Muigai Kenyatta during his handshake with Baba. Uhuru also initiated and rehabilitate Kisumu Airport and Kisumu Port. Na Kisumu Port saa hii inafanya kazi courtesy ya Uhuru Muigai Kenyatta. Nilikuwa Winam Port, na Winam Port kuna meli ngapi? Mbili. Uhuru MV1, Uhuru MV2. So ukisema ati they did nothing for us, I don't know. Maybe by that time you were abroad. Hata sijui ulikuwa university gani ulipata hiyo first class honor degree. Uhuru also built Kisumu Port and railway. Though saa hiyo railway haifanyi kazi, but hizo ni projects za Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo ukisema ati hakuna kazi walitufanyia Nyanza, evidence ndio hiyo hapo. Hey bwana, hata kama tunachukia Wakikuyu, but at least let us appreciate the little they did for us. Na evidence ndio hizi, go and confirm. Eh?
Good morning, fellow Kenyans. It's a nice Friday. I've just seen a video by the girl named Gen Z Badi. Anaitwa Gen Z Badi ama anaitwa nani? Huyo mtu anajiita sana mimi ndio Sifuna. I am kindly requesting for a me and her time to actually analyze the NADCO report. It's a challenge I'm posing to her. Mwambieni kuna msichana anaitwa Alionya, the chairperson of Young Captains of ODM, eagerly looking for her. I am even asking NTV to host just the two of us. You know, I've seen how she has teared down our NADCO report. We need a rebuttal. Mwambieni namtafuta. We can even do it on X.
It's a challenge. I hope she accepts it.
Guys, hebu nitieni Alionya hapa because we are not going to do this now. Yesterday, Alionya, you sat on national TV and lied. Yeah? You might think you are educated, but you are also informed, Alionya. Alionya, you are not dealing with fools. Alionya, you sat on national TV and lied that the president has done in 3 years 25,000 kilometers of road in Nyanza region alone. Now, let me remind you, nationally, network ya Kenya ya roads ni 25 23,000 kilometers, an estimate of 23,000 kilometers. So, explain to us how Nyanza region alone is covered with more roads than the entire Kenya. Atuelezee vizuri because you are lying. So, msichana, make sure next time you come on TV, you have your facts right and you have your numbers right. Otherwise, hapa nje tutakutandika vibaya sana. Najua ni nani wamekukosesha. The people who keep on kukusifu, who keep on praising you for attacking personalities. The other day you went on live TV, national TV by the way, you tried to embarrass Wanjiru Wanjira. Na wakakusifia sana. Sasa jana ulijaribu kufanya the same same thing. Now, there's a second statement you said that got me thinking. Number one, ulisema when they were president, while pointing at Gen Z Badi, pointing at Kamau and pointing at Wanjiku Thiga. I want you to show me the years when Gen Z Badi was president. I want you to show me when Kamau was president. I want you to show me when Wanjiku Thiga was president. Because whatever you are doing is tribalism politics. Politics of negative ethnicity. In this big 2026, Alionya, and you'll still sit down and tell people, "I'm informed, I am educated." It is giving an educated illiterate. Ushaiona mtu amesoma lakini hapa bado? We are not playing popularity politics. We are not playing personalized politics. We are not playing tribal politics. Jifunze msichana, wamekusifia, lakini one of these days I'm sure utapatana na dawa yako. Jana ulikapata. That was just a mini injection. Your injection is on the way. Because you think heckling and talking too loud and talking too much is what is called politics. Eh? Unatetea mtu mwenye juzi mwenyewe alisema Kenya has only 23,000 kilometers of road. You want to go and dispute facts. Hey, yawa. Hadi wewe ni one term.
Kuna watu last year na last year but one walikuwa wanasema one term, saa hizi wanasema two term. Alo, ndio waonekane tu kwa TV. Kama huyu Alionya, huyu madamu anaitwa Alionya, huyu ni nani huyu sasa? Nani anampelekanga kwa TV? Anajiona mjanja, msmart, anaongea na mameno, ulimi iko katikati ya meno. Ulimi hata atauma meno, itauma ulimi. Kutudanganya, kurukaruka hivi kigeugeu, tunakuona sana wewe. Alionya, Malionyo wewe. Marionyo.